Onyesha wakati tulipokuwa kwenye maombi. Basi wakati tulikuwa tunaabudu mahali hapa. Yaani tulipokuwa tukiabudu, mbele yangu niliona mwanga mkubwa sana. Lakini katikati ya ule mwanga alikuwa Mfalme Zumaridi. Lakini jinsi ambavyo mfalme alikuwa ni uso, yani uso wake ulikuwa umejaa nyota, yani uso wake ulikuwa umejaa nyota. Hapo nilisikia sauti ya Mungu Baba ikisema kwamba mimi Mungu ambaye nipo katikati yenu. Na siku ya leo mmeambatana mimi Mungu katikati ya maombi ya katikati ya haya maombi. Mmeambatana mimi Mungu kwa habari ya kwenda kufanya maagano ya shetani. Basi ndipo ile sauti baada ya kuongea vile nilisikia, yani nilipiga radi moja. Maana kupiga radi moja, yani ule mwanga niliona bali uliongezeka. Uliongezeka na kuwa ni mkubwa sana kwa kutufunika wote wana Mungu. Sababu kutufunika wana Mungu, baada nikaona watakatifu wenyewe kama teremka katika ulimwengu kama teremka watakatifu wakawa wamejaa katikati ya madhabahu. Sababu kama watakatifu wenyewe watakatifu nikaanza kuona wenyewe kwa wanaabudu. Sababu kwa wanaabudu mpaka pale mfalme akasema kwamba hivi tuanze kuomba. Sababu tulipokuwa tumeanza kuomba, tulipokuwa tumeanza kuvuta, tulikuwa tunavuta hivi. Yaani mbele yangu, yani niliona ilikuwa ni taa, yani ilikuwa ni taa. Lakini taa ilikuwa ni taa kubwa sana ambayo Mfalme Zumaridi alikuwa ameshikilia mkononi. Basi nikasikia Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba unaona hii taa ambayo nimeshikilia mimi Mungu? Nikamwambia ndio. Akaniambia hii taa mimi Mungu sikio nahitaji niipeleke katikati ya dunia, nende, maana hii taa ni taa yangu ya nuru yangu mimi Mungu. Nataka nende nikaiwashe katikati ya uso wa dunia. Akaniambia kwa hii taa kupitia maombi haya mimi Mungu naenda moja kwa moja katikati ya dunia katika ulimwengu wa roho. Kisha naenda nawasha nuru, naenda kuwasha nuru yangu mimi Mungu. Nataka nuru yangu mimi Mungu ianze kuangaza duniani kusudi wanadamu waanze kufunga fahamu zao. Nikiwa hata bado mimi Mungu sijajidhihirisha duniani, sijajitukuza duniani. Wanadamu tayari fahamu zao wao wamefunguka kupitia nuru ambayo Mungu tayari Mungu ambaye naenda kuzima katikati ya dunia. Basi ile sauti ya Mfalme Zumaridi ilikata. Maana tukawa tumeendelea na maombi. Lakini tulipokuwa tunaendelea na maombi hadi Mfalme Zumaridi alikuja kuniwekea mkono kichwani. Yaani alipokuja kuniwekea mkono kichwani, yaani niliona moja kwa moja nilibadilika, nilikuwa katapila kubwa sana. Yaani kwanza mwili uliyayuka ukabadilika, katika ulimwengu roho ukayayuka. Baadaye nikaa katapila kubwa sana, lakini katapila lilikuwa linawaka moto lote. Afu ndani ya katapila kulikuwa kuna silaha za kila aina. Sasa Mfalme Zumaridi akaniambia hivi, kuna kazi nataka nende nikaifanye katikati ya dunia. Maana kuna kitu shetani ambacho alikifanya kwenye muhimili wa dunia. Kwa hiyo Mungu anataka nende kwenye muhimili wa dunia, nende nikafanye kitu kikubwa sana. Sasa kaona tukawa tuondoke mpaka kwenye huo muhimili wa dunia. Basi moja kwa moja tukawa tumeondoka na Mfalme Zumaridi katika ulimwengu wa roho. Lakini wakati huo mimi nikawa najiona nipo katika ile umbo la katapila. Kwa hiyo tukawa tumeondoka, lakini tulipokuwa tukipita hivi, yani nikaona kama nilivyokuwa tukiondoka, nikaona tunakwangua, yani tunakwangua ardhi. Yaani ardhi yote ilikuwa ina, yani ardhi ilikuwa inaenda inabinuka. Kwa hiyo ikibinuka hivi nilikuwa nalipuka moto mkubwa, yani moto mkubwa ulikuwa unawaka. Baada hapo tukawa tumeenda moja kwa moja mpaka katikati ya dunia, katikati ya dunia. Sasa tulipofika katikati ya dunia kwenye muhimili wa dunia, Mfalme Zumaridi akaniambia hivi, mahali hapa kuna kitu kikubwa sana ambacho shetani alikifanya kwa habari ya wanadamu. Azoka ni muhimili wa dunia ndio wanadamu. Na huu muhimili wa dunia ndio dunia yenyewe sasa. Kwa shetani kuna kitu ambacho alikifanya hapa kwa ajili ya wanadamu na kwa ajili ya wanadamu kuwafunga wanadamu, kusudi wanadamu wazidi kuishi maisha ya mateso duniani, kuzidi kuteseka duniani. Sababu Zumaridi aliponiambia hapa ni ghafla pale katikati ya ule muhimili wa dunia moja kwa moja nikaona kuna moto mkubwa sana ulikuwa unawaka. Lakini katikati ya ule moto nikaona kuna yani nikaona watu walikuwa wanateketea katikati ya ule moto. Lakini sasa pale lakini watu wanateketea, lakini nikaona ni wamekauka kabisa, wameisha. Mfalme Zumaridi akaniambia hizo unazoziona ni nafsi za wanadamu ambazo shetani alizichukua nafsi za wanadamu original duniani, akazileta moja kwa moja katikati ya muhimili wa dunia, akaja akaziweka hapa na kisha akaziwashia moto. Kwa habari ya kisha alipoziwashia moto, kazi nafsi zimeteketea kwa muda mrefu, zimeteketea kwa miaka mingi sana. Na maana unaziona hizo nafsi zimekauka, hazina uhai tena. Sasa kwa shetani alimaanisha kwamba anateketeza maisha ya wanadamu. Kwa hiyo watu waweza kuona mafanikio yote yale katika maisha yao, kuona mafanikio yote yale, wala waweza kuona mwanga wote ule katika maisha yao. Bado watakuwa wanaishi maisha magumu na maisha ya kuhangaika na maisha yenye mateso. Lakini juu ya ule moto nikaona kwamba kuna msalaba. Ule msalaba, ndani ya ule msalaba kwenye nikaona kwamba kuna nafsi za watu. Lakini zile nafsi zilizokuwa ndani ya ule msalaba nikaona nafsi zikawa zinatangatanga, yani zinahangaika kutoka kwenye ule msalaba. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba huu msalaba unaouona, yani ni yale mateso ambayo shetani aliyaweka ndani ya wanadamu ambayo ameyapanda duniani kwa wanadamu, ambao mateso wanadamu wanaohangaika nayo duniani. Sasa kwani nafsi zao zimefungwa katikati ya muhimili wa dunia na zimewekwa ndani ya msalaba. Sasa kwa hiyo msalaba, yaani msalaba unamaanisha yale mateso wanadamu wanaoteseka duniani. Ndio ambayo yanafanyia mateso hayo, kwani ndio ambayo wanadamu wanaohangaika nayo duniani kupitia msalaba, kwa sababu nafsi zao zimewekwa kwenye msalaba. Maana msalaba ni kitu ambacho kinye mateso. Msalaba maana ni mateso. Sasa kwa wanadamu wanateseka duniani, wanalia duniani, maisha yao yanakuwa ni mabaya, yanakuwa ni magumu. Wanaona shida, wanaona kama vile kama hivyo, wanaona kama hawana bahati ya maisha. Kabla Mungu anaona kama mpaka nafikia hatua na mzee yake Mungu anaona kama vile kama Mungu alikosea kuomba duniani. Kutokana na shetani alivyowafunga, hata shetani amechukua nafsi zao, amekuja kuzifunga hapa katikati ya muhimili wa dunia, kuja kuziteketeza ndani ya moto. Sasa na maana unaona nafsi zikawa mpaka ifikia hatua nafsi zimekauka. Maana maisha ya wanadamu wote dunia nzima yani yamekaushwa na shetani. Yaani yamekaushwa na shetani kupitia huu moto. Kwa shetani katika maisha ya wanadamu amewasha moto, na huo moto ndio wanadamu ndio wanautembelea duniani. Wao wakijua kwamba wanatembea duniani kama wanatembea duniani katika Yenye matatizo duniani. Na sababu Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumbia amani duniani, alimuumbia maisha mazuri yenye furaha na kila kitu kizuri, maisha ambayo kama hayana, yani ambayo hayana usumbufu wote ule. Lakini shetani baada ya kuona Mungu ameumba maisha mazuri kwa wanadamu, sasa alikuja akabadilisha na akachukua wanadamu akaja akawafunga hapa katikati ya muhimili wa dunia. Lakini baada hapo sasa nikaona kwamba yani baada hapo sasa nikaona kwa pembeni ya ule muhimili wa dunia kwa upande wa kushoto. Yani nikaona kulikuwa kuna mtu, yani yule mtu alikuwa ameoza sana anamwaga funza, yani alikuwa anamwaga funza. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba huyo mtu unamwona anamwaga funza, kwani ni dunia nzima ambayo shetani amefunga ile agano, kwani alimchukua mwanadamu duniani, kisha akakamata nafsi zote za wanadamu duniani, akaja akazifunga mahali hapa, akaziingiza ndani ya mwanadamu, kisha akazifunga mahali hapa. Kwa habari ya dunia, kwa habari ya kuzifunga mahali hapa, kama inamaanisha kwamba maisha ya wanadamu yote, yani maisha yanayoishi wanadamu, maisha ambayo yaliyooza, maisha ambayo sio stahili kabisa, yani maisha ambayo sio stahili, maisha ambayo yenye matatizo, maisha ambayo yenye dhiki duniani. Sana maana duniani unaona matatizo yamekuwa ni mengi, kila kuchako leo matatizo yanaibuka, majanga yamekuwa ni mengi sana duniani, kwa sababu nafsi za wanadamu tayari zimefungwa mahali hapa na zimefungwa ndani ya mwanadamu ambaye amekaa kwa muda mrefu mahali hapa mpaka kufikia tu akaoza na mwili wake ukaanza kutoa funza. Sasa jinsi ambavyo unavyoona hizi funza zinazotoka ndani ya mwili wa huyu mwanadamu, ndivyo ambavyo maisha ya wanadamu katika ulimwengu wa roho jinsi ambavyo yanavyodondosha funza. Maisha ya wanadamu, maisha wanayoishi, maisha yaliyooza, maisha ambayo sio masafi, ambayo maisha ambayo yani hayastahili kabisa. Na ndio maana wanadamu matatizo duniani hayaishi, maana kila siku kila kuchako leo wamekuwa ni watu wa kulia, watu wa kuhangaika, kwa sababu kwamba maisha wanayoishi maisha ambayo tayari yamekwisha kuoza na ni maisha ambayo yanayotoa mpaka funza. Nasema kwa hiyo mimi Mungu nimekuja duniani kwa habari ya kutoa hizi funza ndani ya maisha ya wanadamu, nimekuja kuwakomboa wanadamu hapa duniani. Sasa na pia mfalme kabla na siku ya leo nataka ni upindue muhimili wa dunia, sikia nataka nipindue muhimili wa dunia, kisha nafsi zote ambazo ziko mahali hapa, maagano yote shetani aliyoyafunga mahali hapa, basi maagano yote mimi Mungu naenda kuyavunja siku ya leo, kisha huo muhimili wa dunia mimi Mungu naurudisha sehemu yake. Maana tayari shetani kama shetani alikuwa ameshauhamisha muhimili wa dunia, na kwa ameshauhamisha muhimili wa dunia, yaani na kugeuza kwa nguvu zake za nani za kishetani, yeye ndio akasola katikati ya muhimili wa dunia. Basi wanapo mfalme Zumaridi alimaliza kuniambia hivyo pale pale, yani niliona kwa sababu nilikuwa yani katika ile umbo la katapila vile, yani niliona moja kwa moja ni makerubi walifika pale, baada kuna na maombi watu wakawa wamefika mahali pale, lakini maombi jinsi ambavyo wamefika pale nikaona na wenyewe wana maombi wote walikuwa katika yale maumbo, yani maumbo ya katapila, tulikuwa tumefika pale katikati ya ule muhimili wa dunia. Sasa nikaona tukawa tumeshuka kabisa mpaka chini, kwa sababu kusema hivi matokeo mfukue kabisa mizizi, yani mizizi yote ndio ile mizizi yote ya shetani iliyokamata muhimili wa dunia. Maana muhimili wa dunia ndio dunia, ndio kila kitu. Na katika muhimili wa dunia ndipo shetani baada ya kukamata muhimili wa dunia ndipo alipoweza kufanikiwa kufunga maagano makubwa kwa ajili ya kuwamiliki wanadamu duniani. Maana akasema huu muhimili wa dunia ndio anaongoza wanadamu hapa duniani, kwa wanadamu duniani. Kwa nini muhimili wa dunia? Akasema katikati ya muhimili wa dunia kuna siri kubwa sana ambayo Mungu pindi naitengeneza dunia ambayo niliyoiweka mahali hapa. Hata kama muhimili wa dunia Mungu nikiuzimisha, nikiutoa muhimili wa dunia mahali hapa, hakuna mwanadamu yeyote ambaye atakayeweza kuishi kuendelea kuishi duniani. Hakuna mwanadamu atakayeendelea kupumua wala kiumbe chochote kitakachoendelea kupumua duniani wala kuendelea kuishi. Anaambia hata hii mimea unayoiona kwani haitoweza kufanikiwa kuendelea kuishi kwa sababu yeye ni uhai. Anasema mimi Mungu pindi natengeneza dunia, kwani muhimili nilioweka mahali hapa, kwani niliweka uhai wa vile viumbe vinavyoishi duniani. Sasa kwa shetani ameukamata uhai wa wanadamu wote duniani, amekamata uhai wa viumbe vyote duniani. Sasa kwa mimi Mungu sasa nimekuja kuupindua muhimili, nitoe ule uhai ambao shetani ameukamata mahali hapa. Sasa na kupitia uhai ambao shetani ameukamata mahali hapa ameufunga kwa wanadamu, na ndio maana shetani anaweza kuwachukua wanadamu kule na kwenda kuishi nao kule kuzimu. Kwani aliukamata uhai wa wanadamu, ni kusudi anawachukua wanadamu duniani au kisha anapeleka kule kuzimu kwenda kuishi nao kule kuzimu, sio kama wao wanamsujudia na wao wanamwabudu yeye. Sasa kwa Zumaridi akaniambia kwamba kwa tunataka siku lazima tufanye hiyo kazi, yaani ya kupindua muhimili wa dunia, kusudi ni uwe uhai wa mwanadamu ambao ulioko mahali hapa, uhai wa uumbaji wangu mimi Mungu ulioko mahali hapa, ndipo utoke katikati ya muhimili wa dunia, kisha huo muhimili wa dunia urudi katika sehemu yake. Kwa sababu yani baada ya mfalme Zumaridi akatujaza hasira kubwa sana, yani nikaona yani sisi tulikuwa kwenye maombi yani maombi ya katapila, yani yalitanuka yakawa ni makubwa, yani tulishuka mpaka chini, yani kwa chini kabisa, yani chini katikati ya ule muhimili. Sasa nikaona kulikuwa kuna mizizi, yani ile mizizi ilikuwa ni mizizi ya chuma, lakini zile chuma ilikuwa ni yani chuma ambazo ni nyeusi. Mfalme Zumaridi akasema kwamba hiyo mizizi unayoiona ambayo ni ya chuma ni shetani alikuwa aliisimika hapo katikati ya muhimili wa dunia. Kwa hiyo ndio kwamba tuvue ili mvunje mihimili ya dunia hiyo nani hiyo mihimili hiyo vyuma ambao shetani aliviweka mahali hapo kwa ajili ya kuvunja, kwa ajili ya kushikilia ni kushikilia huo muhimili. Sasa hapo tulianza yani male jinsi ambavyo tulikuwa kwenye yale maombi ya katapila. Sasa tulishuka mpaka chini mpaka kule mwisho kabisa wa ile mizizi ya shetani sasa aliyoiweka kwa habari ya kukamata dunia. Sasa tukawa tumeshuka moja moja mpaka kule, sasa tukaanza yani ile mizizi sasa yani ilianza kutikisika, yani ilitikisika kwa yani ilitikisika, baadaye ikaanza kutoka sauti kubwa shetani ikaanza kuunguruma. Ikaanza kusema Zumaridi hakika umenimaliza, Zumaridi hakika umenimaliza. Yani umeamua siku kuja kufuata wewe, umekuja umeamua sasa kuja rasmi kuchukua uhai, yani kuchukua uhai wa uumbaji wako, yani kuchukua uhai wa uumbaji wa wanyama mpaka mimea mpaka wanadamu. Hakika leo umenimaliza. Yani sikutegemea kama unaweza ukafika, yani unaweza ukafika sehemu kubwa kama hii. Sasa maana mimi shetani ndio sehemu ambayo shetani nilikuwa tena ambayo nimeitunza, ambayo nikijua kwamba Mimi shetani sitoweza tena kumchukua mtu msukule. Maana tena mahali hapo yani umevunja, yani hapa maana hapo leo unaivunja mamlaka yangu kuchukua watu msukule, unavunja mamlaka yangu ya kutawala dunia, unavunja mamlaka yangu ya kumiliki viumbe vyote vilivyoko duniani, unavunja mamlaka yangu ya kutawala mimea, ya kutawala ardhi, ya kutawala kila kitu. Yaani kwa Zumaridi leo, yani leo na mimi Zumaridi kwa Zumaridi wamekuja kwa kasi kubwa ambayo ni ya ajabu. Sikutegemea. Lakini kwa shetani akiendelea kulalamika hivyo, wakati sasa ni sisi, yani kana kwamba sisi tulikuwa tunaendelea kufukua ile yani ile mizizi. Yaani tuliifukua ile mizizi, yani tuliifukua ile mizizi baadaye zilianza kupiga radi. Yaani mpaka pale katikati ya mwili wa dunia palibadilika pakawa ni pekundu. Yaani pakawa ni pekundu baada ya kwa sababu Zumaridi. Yaani kama Zumaridi alikuwa na hasira kubwa, afu alikuwa ni mkubwa sana wa ajabu. Yaani jinsi ambavyo alivyokuwa, yani siwezi kuoni, siwezi kuoni wewe mfano wake, siwezi kuoni, sioni mfano wa kuweza kumlinganisha jinsi ambavyo alivyokuwa. Sasa yani baada ya sasa tulivyokuwa, yani tuliingoa ile mizizi, tulingoa ile mizizi. Baada ya kuingoa ile mizizi, baada ya mizizi yani ikawa imeing'oka, ile mizizi ilikuwa ni mizizi yani ya chuma. Alafu katikati ya ule muhimili wa dunia, nikaona ule muhimili wa dunia upo katikati, ulikuwa shetani kama uzungushia ngome kubwa yani ya chuma. Akasema sasa mfalme Zumaridi akaniambia unaona hii ngome? Nikamwambia ndio. Akaniambia kwamba hii ngome ndio shetani kama izungusha kwa habari ya yani muhimili wa dunia, kwa katikati ya muhimili wa dunia alikuwa amezungushiwa na damu wote, yani kama amezungushiwa na damu wote duniani kupitia hapa, yani kupitia hapa amezungushiwa na damu wote duniani, kwamba yani wasiwezi kuona mwanga wote katika maisha yao, na maisha yao yote ni maisha yenye mateso, na maisha yenye dhiki, maisha yenye laana, maisha yenye matatizo duniani, na kisha baadaye pia baadaye waende wakateketea katika ziwa la moto. Basi akaniambia pia shetani kama mfalme Zumaridi hivi, yani shetani huu moto unaouona huu. Sasa shetani pia kama shetani kama tengeneza jehanamu juu ya wanadamu. Shetani kama tengeneza jehanamu yake juu ya wanadamu. Sana naona kwamba hizi nafsi zimeteketea mpaka zimefikia hatua zimekauka, yani zimekauka kabisa. Sasa kwani shetani alitengeneza jehanamu juu ya wanadamu. Kwa maana kutengeneza wanadamu kama wanapata mateso duniani, yani anawatesa kisha anakuja nayo katika jehanamu yake, yani kwa habari ya mateso ambayo anazidi kuwapa shetani yeye mwenyewe shetani. Sasa kwani shetani tayari shetani kama shatengeneza mazingira juu ya wanadamu kwamba wasiweze kuiona mbingu, juu ya wanadamu kwamba wasiweze kumuona Mungu wala kuiona mbingu. Tayari kama wanadamu wote kama shawakabidhi, yani kama shawakabidhi katika ziwa, yani katika ziwa la moto kupitia moto ambao unaona mahali hapa. Anasema kwani huu moto unaona mahali hapa ambao umeteketeza hizi nafsi za wanadamu dunia nzima katika huu muhimili wa dunia. Anasema unapoona kwani kwa hujateketeza tu maisha ya wanadamu, kwani kwani umeteketeza mpaka uhai wa wanadamu kuishi uhai wa milele, uhai wa wenye amani. Sasa kwa hiyo shetani kama ameshauteketeza, na ndio maana shetani unaona shetani amelalamika kiasi kubwa sana, kwa sababu hapa kama ameshafunga agano kubwa sana kwa habari ya wanadamu. Kwa hiyo wanadamu wote tayari kama ameshawahamisha katika ufalme wangu mimi Mungu na kuleta katika ufalme wake shetani wa giza. Na mwisho wa siku tayari kama ameshawatabiria wanadamu kwa wote wanadamu wote tayari ameshaweka utabiri wa wanadamu wote kwenda katika ziwa la moto, kwenda kuteketea katika ziwa la moto. Na ndio maana kwamba aliamua kuwafunga wanadamu katika huu moto, kuwafunga nafsi zao, kuwafungia hapo katikati ya muhimili wa dunia, maana alikuwa anajua mimi Mungu kwa kile ambacho nilipoumba dunia, kitu kikubwa ambacho nilikuwa nimekiweka katikati, yani katikati ya muhimili wa dunia. Asa lakini mimi Mungu siku ya leo ninafanya operation kubwa katikati ya muhimili wa dunia, nafanya operation kubwa sana na ninapindua maagano shetani ambayo aliyafunga mahali hapa kwa habari ya wanadamu, ili wanadamu wote waende wakawe huru, dunia nzima ili ikawe huru na dunia nzima ikafunguliwe. Akaambia baada ya kupindua maagano, mimi Mungu ninaita yangu inaisimika hapa katikati ya muhimili wa dunia, kisha naiwasha nuru yangu mimi Mungu katikati ya uso wa dunia. Kwa hiyo yule atakayeniamini mimi Mungu na kunipokea mimi Mungu, nuru yangu ambayo tayari Mungu nimeshaiwasha katikati ya muhimili wa dunia, kwani tayari kila mtu atauona hiyo nuru yangu, ataiona katika maisha yake, ataona maisha yake yanabadilika. Kama na matatizo, ataona matatizo yale yanatoka ndani ya mwili wake, ataona kila kitu kinafunguka, anakuwa na nuru yangu mimi Mungu tayari kile inamuongoza katika maisha yake. Basi mama Zumaridi sauti ya mfalme, basi mfalme Zumaridi akawa amenyamaza. Sasa ndio tu yani ndio kama endelee kuvunja hapa mpaka yani mvunja ile eneo mpaka mpaka yani mpaka pasambae. Sasa baada tukaona kama mfalme Zumaridi yani aliongeza nguvu tuka katika yale maombi ya matapeli. Yani aliongeza nguvu kubwa, tukawa tumepindua yani yale mizizi tukayapindua yote, yakawa yote yameng'oka yakaja mpaka juu. Sasa alipong'oka vile mfalme Zumaridi yani aliyachukua kwa mkono mmoja, yani alibeba kwa mkono mmoja akayarundika pembeni. Sasa ndipo mfalme Zumaridi akasema sasa anzeni kung'oa na yale maagano shetani ambayo yafunga kwa habari ya wanadamu. Sasa tukawa tumeyang'oa yote, tukayang'oa tukayakusanya yakawekwa sehemu moja. Baada mfalme Zumaridi akasema sasa tunachotakiwa sasa hivi tuanze kuvuta uhai wa wanadamu. Maana shetani kama ikamata uhai wa wanadamu dunia nzima, uhai wa wanadamu dunia nzima, uhai wa mimea yote, uhai wa wanyama wote. Tayari shetani kama tayari shetani kama ameshaukamata, tayari shetani alikuwa anautumia. Sasa kwamba si kama mimi Mungu nakomboa mpaka uhai wa wanyama, uhai wa kwamba uhai wa mimea, si kama mimi Mungu baba nina haja na hiyo mimea. Sasa mimi Mungu nakomboa vitu kama nyinyi wanadamu muishi sehemu iliyo salama, msiishi duniani kwa vitu vilivyolaaniwa na shetani, kwa vitu ambavyo vimetawaliwa na shetani. Kwa hiyo nataka mimi Mungu nikomboe mpaka wadudu, mpaka kila kitu, uhai wao nivikomboe mimi Mungu, nivirudishe duniani, niviweke sehemu iliyo salama, kusudi kama nyinyi wanadamu mnapokuwa mnaishi duniani, basi muishi sehemu iliyo salama. Hata ukiota kama ni mkiona mdudu hivi, basi yule mdudu nafsi yako isichukue kuiteremsha kuzimu. Sasa wana Yesu, maana nyinyi wanadamu nafsi zenu zimeteremshwa kuzimu kwa kiasi kikubwa sana ni dunia nzima. Yaani kwa sababu maana shetani alimiliki mpaka wadudu mpaka wanyama. Sasa mwanadamu kupitia hata kumshika mnyama tu hivi, kupitia kumshika hata ndege tu hivi, tayari moja kwa moja nafsi yako ndio inateremka moja moja kuzimu. Maana shetani alikuwa ameshaweka maagano makubwa ndani ya wanyama, ndani ya ndege, ndani ya wadudu, ndani ya mimea yote mpaka kwenye ardhi. Kwa kupitia mwanadamu kikanyaga ardhi moja kwa moja nafsi yake inashuka kuzimu. Kupitia mwanadamu Wa kila kiumbe nilichokiumbia duniani. Kwa hiyo nakuja kukirudisha mimi Mungu kusudi wanadamu hata kama akigusa mti nafsi yake isiende kuzimu. Yaani nafsi yake isiende kuzimu, hata kama akitembea kwenye ardhi nafsi yake isiende kuzimu. Yaani ule utawala wa shetani mimi nimekuja kuupindua rasmi, sasa nimekuja kuuteketeza. Sasa ni yake sababu yani leo ndio leo sasa, yaani nimekuja kuangamiza utawala wa shetani wa kumiliki roho zangu mimi Mungu. Maana nimechoka kumvumilia shetani kuona anatesa wanadamu wangu, nimechoka kumvumilia shetani kuona anaangamiza dunia wakati mimi Mungu nipo. Haiwezekani mimi Mungu nikae kimya nionekane Mungu sipo, afu wanadamu wangu wazidi kuangamia mpaka nafikia hatua wanadamu wananizia kwa sababu labda Mungu hayupo wakati mimi Mungu nipo. Sasa nimechoka kusikia dhihaka za wanadamu duniani. Maana wanadamu wamenidhihaki sana mimi Mungu, wamenitukana sana mimi Mungu, wakati anatendayo hayo ni shetani, sio mimi Mungu. Na mimi Mungu nilipomuumba mwanadamu sikumuumbia ateseke, sikumuumba ateseke, sikumuumba ahangaike. Sababu mimi Mungu nimekuja duniani ili kuwakomboa wanadamu, kuyafuta machozi juu yao na kufuta hata hukumu ya zile dhihaka ambazo kwamba walizokuwa ambazo walizonizihaki mimi Mungu. Sasa kwani dunia nzima, yani dunia nzima wamenidhihaki mimi Mungu kiasi kikubwa sana. Kwani mtu akipata tatizo katika maisha yake anasema Mungu hayupo. Kama Mungu yupo, mbona unioni, mbona nateseka hivi, mbona ninaumwa hivi, mbona maisha yangu ni magumu? Kama Mungu, kama kweli Mungu yupo, kama Mungu yupo, mbona hivi? Yani mtu amenidhihaki sana mimi Mungu. Sasa nimechoka kusikiliza dhihaka za wanadamu duniani. Anayesababisha dhihaka hizo kwa wanadamu duniani ni shetani, wala sio mimi Mungu. Sasa mimi Mungu sikumuumba mwanadamu wangu, mimi Mungu sikumuumba mwanadamu wangu aishi maisha hayo, sikumuumba hivyo. Sasa mimi Mungu nimekuja duniani na hasira kubwa, nimekuja kubamiza shetani, kumtandika shetani kusudi awachie wanadamu wangu mimi Mungu, kusudi wanadamu warudishe shukrani mbele zangu mimi Mungu, wasiendelee kurudisha dhihaka. Sasa kama mimi Mungu kila nikikaa hivi nikitazama dunia, dunia inanidhihaki, wanadamu wananitukana, wanadamu wananidhihaki. Alafu nikiangalia sababu inayopelekea kunidhihaki hivyo ni matendo ambayo, yaani ni mambo ambayo shetani aliyoyafanya, sio mimi Mungu, yeye ni shetani ndiye aliyafanya mambo kwa wanadamu, na ndio sababu kubwa ya kusababisha wanadamu waweze kunidhihaki, kwa sababu yeye shetani alinidhihaki mimi Mungu, kwa hiyo yeye hiyo roho amekuja kuipeleka kwa wanadamu, na wao tena wanadamu wameweza kunidhihaki mimi Mungu. Na sasa nimekuja sasa, imefika wakati wake shetani wa kumwadabisha, imefika wakati wake shetani wa kumpindua katikati ya uso wa dunia, yaani wa kumpindua kusudi wanadamu wangu waweze kuniabudu, waweze kunitukuza. Nataka sasa hivi mimi Mungu nianze kusikiliza shukrani kwa wanadamu. Sitaki kuanza kusikiliza, nimechoka kusikiliza dhihaka, nimechoka kusikiliza makashfa, nimechoka kusikiliza matusi. Sasa nimechoka mimi Mungu. Na ndio maana hata mimi kwenye kweli yangu mwanadamu akiamua kuokoka, akija akamwambia njoo kwenye kweli ya Mungu, njoo kumwabudu Mungu wa zaidi ambaye ni Mungu wa kweli. Yule mtu anakuwa anakataa, kama vile wokovu kama hauna maana, hauna kama vile wokovu hali hausaidii chochote kile, kwa sababu ya shetani. Shetani ndiye amefanya hivyo mpaka mimi Mungu nazalamika leo duniani. Mimi Mungu sasa nimekuja kwa hasira kubwa ili kuipindua dunia. Nataka nitengeneze maagano ya dunia kwa wanadamu wote waweze kunigeukia mimi Mungu, waweze kurudisha shukrani mbele zangu mimi Mungu. Kwa sababu mimi Mungu nilipomuumba mwanadamu, nilimuumba kurudisha shukrani mbele zangu. Sikumuumba ili kusudi mwanadamu anidhihaki. Sikumuumba mwanadamu kusudi mimi mwanadamu anitukane. Maana mimi ndio niliyemuumba. Sikumwambia Mungu, sikumuumba mwanadamu kusudi anitukane au anidhihaki, kusudi mwanadamu kwamba anichukie mpaka anikatae. Anasema nikiangalia duniani wanadamu wote wamenikataa mimi Mungu. Yaani wananikataa mimi Mungu kupitia vinywa vyao, wanapokuwa wanasema kwamba labda Mungu hayupo. Maana nateseka, maana nateseka, maana mateso yamekuwa ni mengi sana. Kila kitu ni mimi tu. Yaani magonjwa ni yangu, dhihaka ni yangu, magonjwa ni yangu, matatizo ni yangu, umaskini ni wangu. Yaani mtu anakuwa ananung'unika mpaka nafikia hatua anasema labda huenda Mungu hayupo duniani. Mbona Mungu sasa anioni? Kama Mungu yupo, mbona Mungu anioni? Mbona Mungu aliniumba kusudi niteseke? Anasema hebu hizo dhihaka za matusi ambao wanadamu wananipa mimi Mungu, nimechoka kuyasikiliza kwa wanadamu. Ninachotaka mimi Mungu, ile shukrani iliyoimbwa ndani ya wanadamu ndio ninayoitaka sasa Mungu iende kaonekane dunia nzima. Anasema hapo Mfalme Zumaridi akasema hivi ninavyokuambia ndivyo ambavyo Mungu anavyotaka katikati ya dunia. Anasema kwamba kama mwenye akaniambia kwamba sasa endeleeni kabisa kuchimbua hapa. Sasa tukachimbua hapa, tukachimbua pale katikati ya mwili wa dunia, tukachimbua. Sasa tulipochimbua tulikuwa tukichimbua yakatoka mavitu, yani yanatoka mavitu ya ajabu, yani mavitu ya ajabu, mavitu ya ajabu ajabu yakatoka. Sasa tulikuwa tukichimbua pale hapo, yani ulipiga radi kubwa sana. Yani nilipopiga radi nikaona ule muhimili wa dunia ni kama umegawanyika mara saba. Basi kwa umegawanyika mara saba, Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba hivi, unapoona muhimili wa dunia umegawanyika mara saba, kwa sababu Mungu nimeugawa kuanzia agano la kwanza mpaka agano hili la saba. Na katika agano la saba ndilo ambalo limekuja kuukomboa huu muhimili wa dunia. Kwani agano la kwanza mpaka agano la sita alikuweza kuukomboa muhimili wa dunia. Kwani maagano yamekuja duniani tayari muhimili wa dunia umeshakamatwa na shetani, tayari umeshakamatwa na shetani. Kwa Mungu nimeonyesha ishara hii ya kama muhimili wa dunia nimeugawa mara saba, kwa Mungu kwamba kuanzia agano la kwanza mpaka agano la saba mimi Mungu sasa mimi Mungu nimeukomboa kuanzia agano la kwanza mpaka agano la sita na la saba. Sasa mimi nimekuja kukomboa muhimili wa dunia katika agano hili la saba, na ndio ukombozi wa muhimili wa dunia ndio umekuja kupatana katika agano hili la saba. Sasa tazama, baada ilipiga radi moja nyingine kubwa sana ya ajabu. Ilipopiga ile radi nikaona ile sio yule muhimili wa dunia kama fanya umejiunganisha. Sababu kama umejiunganisha, kama Zumaridi akaniambia hii ndio ukamilifu wa agano la saba ambao umekuja duniani kuikomboa dunia na kukomboa na muhimili wake, yaani kukomboa dunia na muhimili wake. Sasa mimi Mungu nimekuja kutilia, nimekuja kutilia muhuri katikati ya nini? Katikati ya muhuri wa dunia, kama nimekuja duniani kuimiliki dunia. Nahitaji wanadamu wanikubali.
Sasa kurudisha kwanza kuja mpaka duniani. Maana Mfalme Zumaridi akachukua taa, ilikuwa ni taa kubwa sana ya dhahabu. Kisha kama iweka pale katikati ya muhimili wa dunia. Sasa mimi Mungu nimewasha taa yangu ambayo ni nuru yangu, mimi Mungu nimeshaiwasha tayari katikati ya muhimili wa dunia. Sasa na nuru hii yule atakayekubali, atakayepokea, yule atakayekubali na atakayepokea ndio itakayowaka katika maisha yake, na ataenda kuishuhudia ikimfungua, ikiwa ni nuru ya maisha yake. Mimi Mungu nimekuja duniani kurudisha nuru ya maisha ya wanadamu. Nimekuja kutoa giza katikati ya maisha ya wanadamu na nimekuja kuweka nuru. Basi baada ya hapo Mfalme Zumaridi alipoanza kusema hivyo, akaniambia sasa baada ya hapo akaruhusu makerubi wakawa wameshuka mpaka pale katikati ya muhimili wa dunia. Yaani vita ikawa ni kali, vita ikawa ni kubwa sana, vita ikawa ni kubwa ya ajabu. Yaani mpaka pale pakabadilika pale, yaani pale duniani katikati ya dunia pakabadilika pakawa ni pekundu sana. Yaani ni rangi tu zikawa zinapishana. Basi hapo Mfalme baada hapo tukawa Mfalme Zumaridi akasema tuondoke ili eneo. Sasa hapo